Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Siku ya 14 tangu tumeanza mwezi wa 10 mwaka 2019, na leo ni siku ya muhimu sana ambapo Tanzania tunakumbuka miaka 20 tangu kuondoka kwa baba wa taifa. Mimi naitwa Harris Kapiga, ninavyo vitu vingi ambavyo tutazungumza mimi na wewe leo. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali itaendelea kumuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kutekeleza misingi aliyoiacha ili kuleta maendeleo katika taifa letu. Alichokifanya Sudi Jongo ameandaa taarifa kutoka Lindi ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Rais Magufuli amezungumza hayo leo katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, ikiwa ni kumbukizi ya miaka 20 tangu baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere afariki dunia, ikienda sambamba na kilele cha Mwenge wa Uhuru.
Wajitahidi kufanya kazi kwa bidii, uzalendo na uadilifu mkubwa. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana. Miaka 20 hatunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Aidha, katika hatua hiyo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi, vijana na wenye ulemavu, Jenista Mhagama akaeleza namna mbio za Mwenge zinavyomuenzi baba wa taifa, huku waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo akieleza namna Mwalimu alivyokienzi Kiswahili.
Pamoja na shughuli nyingine zimetumika kukumbuka na kutembelea na kukagua maeneo ya kihistoria 33 yaliyotumiwa na Baba wa Taifa katika harakati zake za ukombozi wa Tanganyika na bara zima la Afrika.
Mungu ametupa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kwa kweli kukitukuza Kiswahili.
Mama Getruda Mongella ni miongoni mwa viongozi waliofanya kazi na Mwalimu Nyerere, anazungumza kuhusu vijana wa leo.
Tunaona kwa uongozi huu wa awamu ya tano, nadhani unakuja kwa kasi kweli kufufua mambo aliyekuwa anayaamini Mwalimu, na leo tumemsikia rais mwenyewe akizungumza tena kuzungumzia uimarishaji wa yale ambayo Mwalimu alitaka kuyatekeleza.
Kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere kimekwenda sambamba na kuhitimishwa kwa wiki ya vijana pamoja na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019.
Leo ni siku ya muhimu sana kwa sisi wa Tanzania kukumbuka chimbuko na mambo mengi ambayo tunaendelea nayo yaliyoasisiwa na rais huyo wetu wa kwanza. Maelfu ya wananchi na viongozi mbalimbali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Kigoma Malima wamejitokeza kuadhimisha kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika eneo la Mwitongo wilayani Butiama mkoani Mara. Karoli Jacob kutoka Butiama Mara ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Hapa ni katika kijiji cha Mwitongo na huyu ni mzee Joseph Kabwesi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mwitongo na kiongozi wa Mwalimu, pamoja na mzee Adam ambaye alikuwa dereva wa trekta la kulimia mashamba ya Mwalimu. Ni ipi kauli yao katika siku hii?
Siku moja aliniita kwamba njoo, nikaenda mpaka kule kwake juu, akaniambia hivi, nimekuita ili nikueleze hivi, wewe ndio mwenyekiti wa watu, ndio hapa kijijini, ndio na mimi nimo, ndio. Sasa la msingi uheshimu watu.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa machache nimemfahamu baba wa taifa, na niliwahi kufanya naye kazi nikiwa bado mdogo sana.
Nikiwa kama tractor driver, na nilikuwa kija namlimia mashamba yake na nalima mashamba ya kijiji yanaitwa Ujamaa.
Msemaji wa familia ya Mwalimu Sofia Nyerere anaeleza umuhimu wa kumwenzi Mwalimu.
Sema kipenzi chetu ni kwa sababu baba wa taifa alijitoa sana kwa Watanzania. Naweza nikaongea hivyo kama mjukuu wake kwa sababu mimi niko ndani ya familia. Alitumia muda wake mwingi kuwatumikia wananchi.
Miongoni mwa wadau wakubwa katika makumbusho ya Baba wa Taifa ni pamoja na askari wa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa JKT na wanafunzi wa shule za sekondari na msingi, na hapa wanaelezea kinachosukuma kutembelea maeneo hayo.
Mwalimu Nyerere nimemfahamu kwa undani vizuri kwa sababu ndiyo mwasisi wa Jeshi la Kujenga Taifa ambalo mpaka sasa hivi linatumika vizuri. Hata Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli analitumia hasa katika shughuli nyingi za ujenzi.
Kwanza Mwalimu alikuwa mchapakazi. Kwa viongozi ambao nawaona sasa hivi, kiongozi anayefuata zile nyenzo za Mwalimu ni rais wetu wa sasa Dr. John Pombe Magufuli.
Mkuu wa wilaya ya Bunda Mwalimu Lydia Bupilipili anazungumza kwa niaba ya serikali.
Kama kweli tuna mwenzi kwa vitendo, twendeni tukajiandikisha kupiga kura ili kupata viongozi waadilifu, kupata viongozi wazalendo, kupata viongozi wenye uwezo.
Huyu tunayemkumbuka leo, baba yetu wa taifa, alikuwa mimi ni rais wa kwanza Afrika kuachia madaraka mwenyewe na kusema kwamba you know what, inatosha. Na mimi nachokifurahia picha kubwa alikuwa nayo kuhusu Afrika, na kuna nyakati akasema kwamba without unity there is no future for Africa, akimaanisha bila ya umoja basi maisha ya kesho ya Afrika ni patupu. Tutaendelea kumwenzi na kumfurahia na kuiga mambo yake mengi mazuri aliyofanya. Lakini katika uendelezo huo wa kuenzi juhudi za baba wa taifa kuwawezesha wanafunzi kuwa kizazi kitakachotarajia kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi, Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu yenyewe imewaruhusu wanafunzi 4794 wasiokamilisha usajili kuweza kufanya hivyo, sio tu kufanya wakiwa kwingine, bado wakiwa wako kwenye vyuo ambavyo wamepangiwa. Jerome Risasi yeye amefuatilia mchakato huo na kuandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Hussein Mihayo.
Moja ya vitu ambavyo Baba wa Taifa alivisisitiza ni kuanzisha kwa taasisi za elimu ya juu zitakazozalisha wataalamu, huku akisema misingi ya kuwawezesha wanafunzi hao kusoma kwa kutumia rasilimali za taifa. Leo ikiwa taifa linakumbuka miaka 20 tangu kifo cha Mwalimu Julius Nyerere, Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imeendelea kuuenzi utamaduni huo, ambapo katika mwaka huu wa fedha itawakopesha wanavyuo 128,285. Katibu mtendaji wa HESLB Abdulrazak Badru amesema kwa kuwa lengo la bodi hiyo ni wanavyuo waliodahiliwa ni kupata mkopo, wataruhusu wanafunzi 4794 wasiokamilisha usajili kujiunga na vyuo.
Tumeitisha mkutano wa maafisa mikopo. Kuna wale maafisa wanaosimamia madawati ya mikopo kwenye vyuo vyote vinavyopokea wanafunzi waliodahiliwa, wako wengi zaidi ya 100. Sasa hawa tunakwenda kuwaelekeza namna watakavyoshughulikia wanafunzi wa kundi hili pale watakapokuja vyuoni.
Baadaye Badru akabainisha uamuzi wa bodi hiyo ikiwa wanafunzi hao hawajajitokeza kwa maafisa mikopo wa vyuoni ama mikoani.
Wanafunzi wanaotoka katika kaya maskini, wanafunzi ambao ama wamefiwa na wazazi wao au wana changamoto ya ulemavu wao na wazazi wao, wanafunzi ambao wanatoka kwenye kaya zinazofadhiliwa na mpango maalum kama TASAF, hawa wanapewa kipaumbele.
Na hili ndilo lengo la bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, kuruhusu wanafunzi wanaostahili kupata mikopo kupewa fursa hiyo.
Wanafunzi kwa sasa ni wadau muhimu sana kwa sababu ndio kizazi ambacho leo na kesho kinachotarajiwa kushiriki katika azma yetu ya ku turn around, ku transform, kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inatarajia kutangaza orodha ya kwanza ya wanavyuo waliopangiwa mikopo Oktoba 17, 2019.
Huo ndio uzalendo na ni uzalendo kwanza.
Wakati Tanzania ikiadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watu wenye ulemavu wenyewe pia wametembelea hifadhi ya kwanza ya taifa iliyoanzishwa na Mwalimu Nyerere ya Serengeti mkoani Mara kwa lengo la kuhamasisha utalii. Richard Chizoza na Dickson Busagaga wenyewe wameandaa taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa mambo yaliyotiliwa mkazo na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere ni uhifadhi kwa kuanzisha hifadhi ya taifa ya Serengeti mwaka 1959, ikiwa ni hifadhi ya kwanza kabisa, lakini sasa zipo hifadhi takriban 19. Ili kumuenzi Baba wa Taifa, watu wenye ulemavu wakiongozwa na chama cha wabunge wenye ulemavu wametembelea hifadhi ya Serengeti kuhamasisha utalii.
Kuna watu wanafikiria kuja katika utalii ni kwa ajili ya watu weupe tu kutoka nje, kutoka Marekani. Kumbe Tanzania sisi wenyewe tukifanya utalii wetu tutaweza kufanya pato. Viongozi wanafanya mikutano London, wanafanya board meeting Malaysia, board meeting waje wafanyie katika maeneo haya.
Tutashirikiana na wewe katika
Walemavu wanafanya hivyo.
kutangaza utalii wetu, vivutio vyetu, na tunapoondoka tunaondoka tukiwa na sifa nzuri, habari njema ambazo tutaziwasilisha popote pale.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Serengeti, Masana Mwishawa, akaeleza upekee wa hifadhi hiyo ya kwanza kuanzishwa Tanzania.
Hamna pahala pengine katika Afrika na pengine katika dunia ambapo unaweza ukaenda ukakuta wanyama wa jamii moja, tuseme nyumbu au pundamilia, wako zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo hilo ni upekee kabisa katika sekta za uhifadhi na ni upekee kabisa katika maajabu ambayo yako duniani.
Mwenyekiti wa wabunge wenye ulemavu Riziki Lulida akamzungumzia Baba wa Taifa na utalii.
Tumeona Serengeti imeanzishwa mwaka 1959, lakini kwa kupitia juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio maana tunaona mpaka leo tuna utalii endelevu.
Bado watu wenye ulemavu wapo ziarani kutangaza utalii wa Tanzania na kuacha na ngoma hii ya utamaduni wa Kikurya.
Tunamwenzi Mwalimu kwa mambo mengi na ambayo kwa ameyafanya na kuianzisha. Mtu mmoja akasema kwamba wanakumbukwa duniani kwa vitu viwili tu, kitu kimoja ulichokisuluhisha na kitu ambacho umekianzisha. Tunamkumbuka Mwalimu, amesuluhisha vitu vingi, ameanzisha vingi. Hii ni Habari Clouds. Makumbusho ya Taifa imeitaka jamii nchini kuendelea kuhamasisha jamii kuweza kuenzi masuala mbalimbali yaliyoanzishwa na Baba wa Taifa, ikiwemo kulinda uzalendo ulioasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taarifa ifuatayo imeandaliwa na Jerome Risasi.
Mtu kuzaliwa tu katika nchi fulani, kuona fahari ya kujivunia alipozaliwa, kuwa mlipa kodi, kutoibia nchi yake, kutokuwa mharibifu au mvujaji wa mali na rasilimali za nchi, kutokuwa mdini, mkabila ama mchama, hakukufanyi kuwa mzalendo. Uzalendo ni ule aliokuwa akiuhubiri Baba wa Taifa hayati Mwalimu Kambarage Nyerere. Yaani ni hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake, na daima anaweka maslahi ya nchi mbele. Katika kuenzi kumbukizi ya miaka 20 bila Baba wa Taifa, Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam inaandaa kongamano la wanafunzi ili kuarifisha mambo mbalimbali yaliyokuwa yakifanywa na Baba wa Taifa.
Tumekuwa tukiandaa programu hizi, tumekuwa tukienda mashuleni kuzungumza na watoto. Lengo ni kuwafundisha watoto kuhusu uzalendo, kuhusu Mwalimu Nyerere, kuhusu nchi yao na namna ya kuipenda. Yapo mambo mengi sana Mwalimu Nyerere aliyafanya ambayo ni mazuri na aliyaishi, na kwa sababu watoto wetu wanazaliwa kwenye kipindi ambacho wanayasoma kama historia, sisi tunatamani wayaone.
Baadhi ya wanafunzi ambao wamehudhuria kongamano hilo wakatoa mtazamo wao.
Rais wetu aliyefariki wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Julius Kambarage Nyerere, aliyetufanya leo tujumuike humu ndani ni mfano mkubwa wa kuigwa.
Mimi kama mimi na washauri wanafunzi wenzangu tumwenzi baba wa taifa, kwani ametusaidia mambo mengi sana. Alitutoa katika ukoloni na kutuweka katika uhuru.
Baadaye mwalimu wa historia wa sekondari ya Baobab Titus Fideo akabainisha faida ya kongamano hilo.
Kwa waliokuja hapa baada ya
Pata maelekezo na mafundisho kutoka kwa waendeshaji, wawezeshaji wa hili kongamano, ina maana uelewa wao kuhusu Mwalimu Nyerere na historia ya Tanzania kwa ujumla alikoitoa mpaka hapa wameshaielewa. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana.
Kwa wazalendo wengine ni vema tukaenzi juhudi za Baba wa Taifa kwa vitendo, ikiwemo kulinda mipaka ya nchi, kupinga rushwa, uhujumu wa uchumi, ubaguzi wa aina yoyote, ukoloni mamboleo na kujenga uchumi kupitia kazi.
Marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna jambo pia alikuwa ameliona sana kwa habari za umoja, na ndio unaweza kuambia ameongea mambo mengi sehemu nyingine, lakini nakumbuka kuna quotes yake moja ambayo alikuwa amesema kwamba hivi, there is no time to waste. We must either unite now or perish. Kwa hiyo ni lazima, hakuna muda wa kupoteza, lazima tu tufanye vitu kwa pamoja sasa hivi, tuungane, tuwe na kauli moja ya kujenga nchi na uzalendo mbele, la sivyo tunapotea. Kwa maana hiyo umoja ni jambo la muhimu. Tukiendeleza umoja wa kitaifa, tutakuwa naendelea kumenzi baba yetu wa taifa. Hii ni Habari Clouds. Shule ya sekondari ya wasichana ya Bethsaida ya jijini Dar es Salaam imekuwa ikitoa huduma kwa wasichana waliopoteza wazazi na wale ambao wanatoka katika mazingira magumu tangu ilipoanzishwa mwaka 2005, ambapo hii leo inasherehekea pia mahafali ya 11 ya kidato cha 4. Na shule hii imekuwa inatoa elimu ya mchepuo wa sayansi na sanaa, na hivyo kuongeza basi jitihada za serikali za kuwapatia wanasayansi wa kike kwa wingi ili kwenda sambamba na ajenda ya Tanzania ya viwanda. Kutoka studio hii ni taarifa ambayo inasomwa kwako na Jacqueline Kombe. Karibu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu.
Kauli ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye hii leo ametimiza miaka 20 tangu atutoke duniani, bado inaishi.
Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi.
Mwalimu Nyerere alisisitiza vita dhidi ya maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi, umasikini.
B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be
Hivyo kauli yake hii inatilia mkazo upatikanaji wa elimu bora kwa Watanzania ili kuleta tafsiri sahihi ya maendeleo. Katika mahafali ya wasichana wa shule ya Bethsaida, wasichana 31 wanahitimu elimu ya kidato cha 4 baada ya safari ndefu ya changamoto za maisha, ambapo baadaye wakabahatika kujiunga na shule hii ambayo inawasaidia yatima, na leo hii elimu imewapa faraja na ujasiri wa kupambana na changamoto za maisha.
Ninashukuru sana shule yangu Bethsaida kwa misaada ambayo inaendelea inanisaidia mimi hapa shuleni. Pia ninashukuru serikali kwa ujumla inavyoendelea kutusaidia sisi kama Bethsaida ni yatima, lakini tunapokuwa katika hii shule tunajisikia tuko nyumbani na tunajisikia kwamba wapo walezi ambao wanatulea.
Nimefurahi sana kuhitimu kwa sababu tumetokea mbali kuanzia form 1 mpaka form 4. Tumefurahi sana pia tunamshukuru Mungu kwa kuwa katufikisha siku hii ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia sisi katika shule yetu ni yatima na tunasaidiwa na watu mbalimbali na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru kampuni zote zinazotusaidia, pia na makanisa ya Katoliki.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Florence Turuka, ambaye anawataka wanafunzi hao kuitafsiri elimu kwa vitendo.
Serikali inatambua kuwa kuna watoto ambao wanatakiwa kuwa shuleni, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto kwenye familia wanajikuta wakiwa nje ya shule. Msikate tamaa, wekeni malengo ya kufika mbali kielimu, kwa sababu hiyo inawezekana.
Akisoma taarifa ya shule hiyo, mwalimu wa taaluma wa shule hiyo anasema walimu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto pale wanapopokea wanafunzi wapya, kwa kuwa wengi wao wanakuwa waathirika wa ukatili wa majumbani, hivyo inawachukua muda mrefu kuelewa masomo ya darasani.
Matukio yanayowatokea watoto hao wakiwa majumbani huwaathiri kisaikolojia na huwachukua muda mrefu kuondokana na hiyo hali, na matokeo yake ni watoto kuchukua muda mrefu kuelewa kila ambacho wanafundishwa.
Burudani mbalimbali zilipendezesha mahafali hayo, yakiwemo maonyesho ya mitindo ya mavazi, utoaji tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri na uimbaji wa nyimbo mbalimbali.
Tarehe 14 ya mwezi wa 10, Mwewe pia leo ameona jambo, ameona kitu gani? Karibu.
Toka eneo la Igole Kawe jijini Dar es Salaam, Mwewe ameona aje kuwaonesha kinachoendelea hapa ili muweze kukipatia ufumbuzi. Mnaiona hapa ni nguzo ambayo bila paa la nyumba hii ingekuwa ishasalimu amri kitambo kutokana na uzito wa waya hizi, kwani kwa hapa chini nguzo hii imeshaoza, unaona hapo, na kukatika. Hivyo ikaona ili kutohatarisha usalama wa wakazi wa eneo hili la Igole ijiegemeze hapa kimtindo mtindo, wewe mwenyewe unaona hapo. Wahusika, hali hapa ni mbaya mno. Wakazi wa eneo hili wamekwisha toa taarifa kwenu, lakini hawaoni kinachoendelea, na ndio maana Mwewe ameamua aje hapa ili kuwaonyesha. Anachokijua Mwewe ni kwamba hamjawahi kumwangusha hata siku moja, ila ni vile tu nguzo zimepungua katika bohari yenu, na mara zitakapopatikana basi mtafika na kurekebisha. Sasa kwenu wakazi wa eneo hili, Mwewe anawaomba wakati wahusika wakitafuta nguzo kwa ajili ya kuja kubadilisha, jamani, chonde chonde mchukue tahadhari, hasa katika kipindi hiki cha mvua, ili yasije yakatokea madhara makubwa. Kutoka eneo la Igole Kawe jijini Dar es Salaam, jamani ye, hii sauti imemwakilisha Mwewe, ameonyesha, halafu huyo.
Asante sana kuendelea kuwa pamoja na mimi. Punde tutaambizana, nitakwambia habari kimataifa.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.